Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa.
Yep. Tajiri.
Ameweza kupost hapa video bwana, ambayo inamuonesha akiwa anatoka sijui ndo anaelekea kazini, sijui ndo ameshafika kazini, lakini anaelekea kazini, au sio?
Utakuwa anaelekea kazini.
Bwana, na gari yake aina ya Range Rover nyeupe, kaski kweli kweli.
Maisha fulani classic sana.
Maisha fulani ya kitajiri. Wewe
Yaani unajua lazima tukubali Zari the Boss Lady anaishi maisha fulani ya kifahari. Unajua mtu ambaye anaweza kununua ndinga anayoitaka yeye, japokuwa kina Mange Kimambi anasema kwamba ile gari yake Bentley ile haitembei. Ndio maana hatumuoni nayo kwamba ile gari ile inachemsha, anatembea na kidumu cha maji.
Alafu ila mi sio kinafiki. Sio kinafiki.
Yeah, sio kinafiki eh?
Lakini nauliza tu, lakini sio kinafiki.
Yep.
Jamani sio ile Bentley vipi ndugu yangu ile?
Sio kinafiki. Yeah, mi nahisi yani hapo unajua hapo lenji, alafu ukiangalia lenji lenyewe ndio imeingia hivi karibuni.
Kwa sababu sasa hivi ni range tu. Yani sasa hivi
Alafu ile unajua kama gari kama lile alafu ni zuri la wachache, lazima ujiwe proud na ndinga kama hiyo unakuwa unatumia.
ni kifahari wa wachache.
Sasa Zari kuonekana ile gari lile si ndio tumeona siku ile Tiffah amekaa amepiga anapiga anaongea ongea ka video nini yuko kama imepaki. Na Zari ndio hiyo hiyo ikachukua picha na Mange Kimambi akasema kwamba ishabaki ya kupakiwa na kupigwa picha na kupigia picha, unaona.
Na kupigia picha.
Kwa hiyo huwa sasa watu wanajiuliza mbona itembei?
Unajua hao Mange Kimambi wanaongea kitu kwa kuangalia kwanza kwamba why hii haiendeshwi.
Alafu ni gari fulani ambayo ni la kifahari.
Kwa sababu yeye alishagang'ang'ania Zari, Bentley yako sawa ni ya gharama kubwa, inatembea
Inatembea kwamba si gari yenyewe inachemsha, si maana anatembea na kidogo tu dakika akitembea, alisema akitembea dakika 15 unasimama unaweka maji. Kwa hiyo utafika saa ngapi kazini? Kwa hiyo Mange Kimambi alisema kwamba ile ndinga ni mbovu.
mbovu.
Bana sisi hatujui, lakini sisi na sisi ambao tunaulizia mbona hatuioni naye, hatumuoni kwa sababu ukipata
Sisi hatujui, hatumuoni nayo. Timu Zari tujibuni hapo jamani, sio kwa ubaya.
Yep. Sio akasema nanyi ndo wale wale.
Ndio wale wale.
Sisi hatuna, tunauliza tu, unajua kwa sababu hapa Range amechukua kama mwezi uliopita.
Iko wapi?
Alipotoka tu Bongo, si kitu kama vile. Alikuwa kabla hajaja Bongo.
Ya alikuwa jaja.
Alikuwa hajaja. Ila tena alipotoka Bongo huko akaenda akachukua tena kingine. Alichukua ni kwani ilikuwa ni nini ile?
Akachukua Mercedes Benz.
Benz. Kwa maana yake hizo ndo watu wanasema kwamba huenda aliamua kuipusha hata ile nyingine akaamua kuchukua hizi. Huwezi jua, lakini zote useme kwamba anaishi maisha fulani ambayo ni ya kifahari, maisha ambayo anataka, ana pesa nini, kitajiri zaidi.
Yeah. Sasa Zari bwana ameweza kuposti hapo video. Hebu tuangalie kwanza. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Zari Boss Lady akaja akasema kwamba be so good, kuwa mtu mwema, kuwa mtu mwema, kwamba mpaka dunia ikose cha kufanya zaidi ya kukutambua,
Yep. Okay. Kwa maana yake inabidi
kwamba mpaka dunia ikose wapi pa kuelekea zaidi ya kumtambua huyu mtu.
jamaa huyu tunamfahamu.
Tunamfahamu.
Maisha.
So siri ya hivyo ni kuwa mwema.
Ya kweli. Kwa maana yake kwenye jamii yako inayokuzunguka, fanya mambo mazuri, fanya vitu ambavyo kidogo ni positive kwa jamii, ili hata kesho kesho kutwa utambulike kwa mazuri.
Be so good. Kwenye jamii yako.
Wasema kwamba hata kama unaondoka basi unaacha alama yako, unaacha legacy kwamba huyu jamaa alifanya hiki na hiki na hiki na hiki, unatambulika.
Kweli. Kweli.
Yep.
Sasa baada ya kusema hivyo, anaona comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Zari Nation hapa ndo mtu wa kwanza ambaye amekuja na kusema kwamba the game changer. The game changer. Anasema eti watatumiwa private jet for business. Akacheka. Anasema wacha waanze kubadilisha magari yao ya 1999 Toyota. Anasema kwamba na mahipsi yao ya uso. Hamisa huyo.
Yani Hamisa na Zari Nation au unajua huyu Zari Nation ni mbongo.
Au shawahi kukutana kwenye engo
Au huenda kuchukulianaga hata mabwana. Huwezi jua akaamua sasa mimi tamlipuaje huyu Hamisa Mobetto, inabidi nikuwa upande wa Zari ili nionekane, kwa sababu Zari anaonekana Huwa hana time kabisa na Hamisa Mobetto.
na kuwa upande huu.
Yaani ni mtu ambaye hajawahi kumuongelea kwa kitu chochote kibaya, lakini Zari Nation ni mtu ambaye yeye ashaamua liwalo na liwe, nitakufa na Hamisa Mobetto mwanzo mwisho. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Zari, wewe ni mpambanaji na wapenda wanawake kama wewe, keep it up. Anasema pambana mwanamke ngangari, usiyekula chakula cha uvivu. Aya.
Usiyekula chakula cha uvivu. Manake ni ana chakula cha uvivu manake ni chaje hicho?
Yaani kwamba usiyekula chakula cha uvivu, yani ni mtu fulani hivi ambaye anakula chakula, anakula chakula cha jasho.
Unaletewa chakula. Okay.
Yaani na sio tu lezilezi kwamba bwana wewe umetoka hapo umeenda kudanga, yani uvivu uvivu ule.
Yani maisha mseleleko.
Uvivu wa maisha mseleleko, yani chakula cha uvivu unajua.
Yaani hufanyi kazi lakini unapata hela.
Ufanye kazi lakini unapata hela, ndo kudanga sasa huko, unajua zile.
Okay. Sawa sawa, lakini penye kudanga si ni kazi kabisa ile.
Kwa hiyo mtu anasema kuna majamaa mengine anavifua.
Hatari sana. Kuna watu wanasema kwa maisha kuna mdada mmoja anasemaga nilikimbiaga usiku. Usiku wa saa 8 hivi kakimbia.
Ni jasho.
Jamani hatari kwanza. Kwa mbele kwa mtu nikaanza kupiga gym, piga push up 600. Piga push up, mazoezi kwanza kidogo hapa. Piga afu nikaanguka nikabeba kachuma juu nikasema sasa jamaa, afu kaenda kuoga. Afu likaja likasema sasa ni muda wa kulala. Alikimbia akasema hapana. Kwa hiyo manake na yeye kuna maisha fulani yale maisha unakuwa unawadangia watu wengi.
Kwa hiyo
Ukianza asubuhi unasema sasa hivi leo ngoja niweke salio dakika 50 hizi kuja ziishe nimeshapata laki. Unasema jamani baby naumwa, au ndo wana maisha ya kitonga.
Maisha ya mseleleko.
Wanakuwa wanapenda maisha fulani ambayo maisha mteremko.
Au ndo wale ambao wanaonyeshaga vikatuni wale. Alikula nauli yangu akaomba na kutolea alafu kajileta.
Kajileta mwenyewe, acha nimuonyeshe.
Ngoja nimuoneshe.
Kwa hiyo ndio watu kama kwa hiyo maana yake Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anapambana yeye mwenyewe, anaangalia hapa hivi kuna loss, hapa imekuwaje, kampuni na nini ile chuo chake kiko sawa.
Yeye hali chakula cha uvivu.
Kwa ni mtu ambaye anashughulika kwa pesa inayoingia ni yeye amefanyia kazi.
Bwana, nimejaribu kupita hapa hivi kwenye hizi comment. Naona profile nyingi za watu wamemweka Zari bwana.
Ya, mashabiki zake, mashabiki wengi sana.
Mashabiki zake.
Mashabiki Zari na mashabiki sana wengi, yani unajua wanampenda yani. Unajua kuna watu wakamwambia hadi mimi picha yako tu nikiangalia tu na fly tu yani. Mara post picha mpya wana fly, yani wanampenda yani Zari the Boss Lady. Ana mashabiki wa kutosha.
Sasa kwamba kishtobe wangu nakupenda sana. Kwa sababu kwamba my queen of my life. Mwingine anasema kwamba much love to you. Kwa sababu kwamba mama lady ni princess T voice. Huyu mwingine anasema kwamba show some love to us. Huyu mwingine anasema kwamba sometimes wacha tu niwe speechless. Huyu mwingine anasema kwamba wanakuchukia alafu wanakufuatilia, pumbavu zao.
Wanakuchukia afu wanakufuatilia.
Alafu wanakufuatilia.
Okay.
Au mwingine anasema kwamba follow me. Huyu mwingine anasema kwamba siku zote nimekuchagua wewe kuwa my inspiration.
Wa maisha.
Huyu mwingine anasema kwamba my boss, kwa sababu kwamba you're so cute mama T. Huyu mwingine anasema kwamba only one boss lady, kwa sababu kwamba our rich auntie. Huyu anasema kwamba dear money, where did I go wrong?
Kama nilikosea wapi? Mbona mambo kwangu hayaendi? Mambo sio sawa kabisa.
Anasema kama nishai kukukosea so I'm sorry. I'm sorry. Anasema kwamba nimetubu leo.
Okay. Tupate.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.